Kuhusu ndoa, mtu kugoma kumpa talaka mwanamke wake, alikuwa mwanamke hataki kuendelea katika hayo mahusiano. Hii imekaaje? Mwanamke mpaka anaamua kushindwa kwamba unanivunjia heshima, mpaka mwanamke anaamua kuweka public. Sasa ni kwamba amevumilia, inakuwaje? Kwa nini unafikiri wanaume wengi maarufu wanaogopa kutoa talaka? Kwa sababu wanahofia wataharibiwa majina yao, hali ya kuwa anamnyima mwanamke wake haki ya kuendelea na kuwa na amani katika maisha yake, wakati huo huyo mwanaume anaenjoy na wanawake wengine.
Kwa ndoa ipi sasa?
Maybe hata ndoa ya Kiislamu, tuzungumzie in general katika maisha tu yani.
Mimi sasa kama mchungaji nizungumzia ndoa ya Kikristo. Ya Kiislamu kutoa talaka ni haki yao. Na ndio maana unapoandika kwenye ile taarifa ndoa ya serikali utakuta ndoa ya Kibudha, ya Kihindu, ya Kikristo, taarifa ile ile moja. Ya kiserikali. Na kama ndoa ya dini nyingine unaandika majina pale ya wanawake ambao utataka kuwa nao, ya wake wengi au mke mmoja. Kama ya mke mmoja, talaka jambo la mwisho sana ujue. Hatukae tukapalilia talaka. Na wewe mwenyewe unajua kabisa ndoa ya Kikristo hamna talaka, labda kama mnataka kuoana ujue. Na pia hata kama mnataka kuoana, zamani tulikataa talaka. Tunawatenganisha kwa muda, pengine watatafakari ujue. Kwenye umri wa ujana wakati mwingine mihemko tu na hasira tu za haraka haraka. Talaka ni jambo, na talaka haitolewi na kanisa, talaka inatolewa na serikali. Kwa hiyo na ndoa ipi ulipoandikisha una akili timamu ukijua ndoa hii ni ya mke mmoja mume mmoja. Na pia sisi kwenye sisi na shida kwenye ugonjwa na umaskini, labda kama kuuana. Sasa hivi vitu vimetokea, lazima tuendelee kubaki pamoja. Watu wanaweza kututenga tukawa mbali, tukakataa kutoa talaka mapema. Pengine kuna wakati wa kujirekebisha. Na ndio maana wale wanakataa kutoa talaka. Kuna wakati wa kujirekebisha, na Mungu anachukia kuachana. Wanasoma Biblia gani?
Lakini mchungaji Hananja, let's say msanii mkubwa maybe kama Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, unajua ni wasanii ambao wana mambo mengi, bado still wana mashabiki wengi wa kike na bado yani wana vitu vile vya usanii, kucheza na wanawake kwenye nini. Anapokuwa ameoa huyu mtu, mwanamke unajua ana wivu na ni binadamu pia, na ndani anasikia za chini chini zile. Sasa kuna muda mwanamke anaamua kutaka amani ya moyo wake kwamba mimi nikiendelea na huyu mtu mpaka aje kuacha mziki, sio leo sio kesho, ndo kazi yake ambayo anafanya apate kitu. Kwa hiyo mwanamke anashindwa kuvumilia, anataka kuondoka. Mwanamke kama unampa ushauri gani? Na huyu mwanaume pia unampa ushauri gani? Kwa sababu ndo kazi yake ile, lazima atacheza na wanawake na nini.
Wewe mwanamke anaita fujo tu, kwani wewe kuijua kazi yake? Ataacha kwa ajili yako wewe, au unaolewa na mtu cha pombe aache kwa ajili yako wewe, una madini? Mtu aache kwa kuoa. Au aache kuacha kwa kuolewa, sio kweli. Kwa hiyo kazi yake alijua analeta fujo tu. Mtu unayeoana naye lazima umfahamu anafanya shughuli gani. Kwa hiyo ile kazi yake hawezi kuacha kwa ajili amekuoa wewe. Sasa hayo ni matatizo. Mtafutie basi kazi nyingine ambayo mtafanya muishi. Kama wewe unataka ile aache, tafuta kazi bora kuliko ile anayofanya. Wewe amekuoa, mahari yenyewe ameitoa kwa kazi ile huyo. Yaani wewe umekuja pale kwa mahari imetolewa kwenye hiyo kazi. Hiyo ni fujo. Yaani unaingia uhuru wa mtu wa kumlazimisha aache kazi yake. Labda kama anajicha. Hata hiyo kazi yake ujue ni ya kuonekana na watu. Kazi yake ni ya kukatika na watu wanampenda, wanakatika naye. Wewe ukubali umeingia kwa mtu wa namna hiyo ujue. Umepanda gari gani? Gari haina breki umepanda mwenyewe, unaanza kelele. Kwani gari nzuri ukuziona? Wanaume wengine kwani ya kuona? Hiyo ndio fujo ujue. Umejiingiza sio kwa kuoana, ulikuwa na mihemko yako ujue. Unataka uolewe na mtu maarufu, hiyo shida sana ujue. Wewe unataka ujulikane, uolewe na mtu maarufu. Na pia hiyo unamchafua ili ujulikane pia zaidi, unaona? Nia haikuwa kuoana hapo. Na mimi nataka nijulikane nimeolewa na nani. Hiyo ni hayo ni matatizo, hiyo ni shida kubwa. Sisi watu kama hao tunaona ni watu wanakwenda kuharibu maisha ya watu ujue. Kazi yake unaijua. Watu hawaoani siku moja. Wameanza uchumba muda mrefu, unaijua kazi yake. Leo aache ile kazi. Wewe pale umekuja kwa hela hiyo hiyo. Unapanda gari imetokana na hiyo hiyo. Chakula unakula na shuka mpaka unajifunika imetokana na hela hiyo hiyo. Alafu na hiyo ni kumchanganya mtu ujue. Yaani wewe kama amepakia kirusi kwenye gari ujue. Kirusi cha corona, hiyo shida kubwa. Yaani hiyo ni matatizo sana. Umaarufu, wengine wanataka anaolewa na mtu maarufu. Oana na watu wako wa kawaida. Kama wewe unataka mambo ya kukanga chips, oana na mkanga chips mwenzio. Ukitaka kuoana na mtu wa muziki, mkakatike wote, twende ukakatike wote. Na yeye wale wake kumparamia ndio kawaida. Muziki una mambo yake ujue. Na muziki uzuri wake wanakatika na wale mwimbaji bora wanakatika naye. Wako kwenye kazi kubwa sana wale vijana wapiga muziki. Kwa hiyo wewe ukiona naye yule, ukimtaka wewe akuoe, akili yako itulie. Ujue ndio kazi yake. Sio tu kumkumbatia, hata wakimbeba uvumilie. Maana ndio jobu yake ujue. Unaona? Wewe unaona na mtu gari anavaa gari la siti, akinuka au unakataa. Gari la taka anapanda, akinuka ndio kawaida hiyo. Umeona naye mtu anafanya kazi kwenye gari la kubeba taka.
Mapema unajua, akinuka wala sio shida, ndio maisha. Hiyo ndio mbolea, ndio perfume. Ukiona anakumbatiwa kule, hata yeye mwenyewe pekee amempata kukumbatiwa, amemwona pale pale jukwani. Amempenda pale pale jukwani kama wenziwe.
Amependa ngoma nyimbo zake.
Hao wanapenda nyimbo zake. Sasa na wenziwe pia wanapenda. Ila cha msingi asiwe na mambo mabaya tu ya maisha, lakini ile kuonekana kwenye kazi na kumbatiana picha na wanawake wengi ndio sehemu yao ya maisha.
Picha tena wanawake.
Ndio muziki wao. Utanishangaa mimi mchungaji ukiniona hivyo. Unamshangaa mtu ndio kazi yake. Wewe unamshangaa kobe kuwa na nyumba ndio anazaliwa nayo huyu. Mshangae mbuzi awe na nyumba. Kobe kuwa na nyumba amezaliwa nayo. Unashangaa tangu utoto kobe ana nyumba. Sasa unashangaa. Unashangaa mwanamuziki kukumbatiwa na wanawake. Kwanza wakati mwingine wanamkumbatia washapiga nini bando, washapiga laga tayari. Wala hawaelewi kama anamkumbatia, unakuta watu wawili, yeye na laga. Wengine wamepiga ngada tayari. Unga yeye na ngada, unajua wako wawili wawili pale. Wengine wamepiga ndumu, unajua unaona. Sasa ndumu inawapigaisha, anayekumbatia pale sio yule, ndumu ndio inakumbatia pale. Sasa unafanyaje?
Sio akili yake.
Sio akili yake hiyo. Kwa hiyo wewe muhurumie tu, muhurumie, muombee wanawake ambao wanasumbua. Watu wengine wale aliwaona wale, angeenda kwao kama alitaka mambo ya amani angekuja kwa mchungaji. Au leo na mchungaji akiweke mikono tu aombewe, toka moto kimbunga toka. Umeelewana mwanamuziki? Umeelewana mwanamuziki, umetaka mwenyewe ujue, usitusumbue, situlia.
Ucheze sebene.
Wewe lazima ukacheze, wewe ndio ucheze zaidi ya yeye huyo. Kama kukatika wewe umzidi yeye.
Kwa wapambanaji wote na wahangaikaji watafuta riziki katika maisha yao, kwa vijana na hata ambao umri wao pia umepita.
Mimi hakuna mwisho wa kutafuta kimaisha. Maisha yanaweza kubadilika siku hii. Mimi nimefanya kazi miaka 30 kanisani, karibu 30. Nimejulikana mwaka huu na naishi kwa kujulikana. Watu wasema vyombo vya habari watakuharibu. Ndio alikuwa mpenyo wangu media hizo. Naishi kwa kujulikana media hizo. Mpaka matrafiki rafiki zangu wapendwa ambao wanasimamisha magari na watu wanakasirika. Wanakuzuia mwenyewe usiende kwa spidi, wanakubembeleza, wanakasirika wewe. Ndio akili za kijinga kabisa. Kwani wewe ukifa wanapata nini? Hata kwenye matanga hawatakuwepo. Wanakubembeleza usife, unawakasirika. Hata wakikuchukulia hela mimi nafurahi, maana utataka kufa unaua wengine. Kwa hiyo wote wananijua matrafiki. Rafiki zangu nikipita nje wananijua. Tunazungumza hivi na nawapenda sana. Kwa hiyo mimi nimejulikana mwaka huu mmoja. Na sio kwamba niko hapa, najulikana dunia nzima ujue. Watu wanakuja hapa. Umeona gari linakuja. Unaona watu wanakuja tu wengi. Kesho wanakuja kila siku. Kwa hiyo kijana asikate tamaa. Mwanadamu yoyote asikate tamaa. Miaka 40 ndio mwisho wa kutafuta, wana saikolojia waongo. Miaka 40 ndio unatafuta kwa akili. Ukiwa kwa kijana unatafuta kwa nguvu na akili. Miaka 40 unatafuta kwa akili. Wewe ushaona mganga kienyeji kijana? Waganga wote wa kienyeji wazee kama sisi ndio unaweza kumwachia mkeo. Kijana utamwachia mkeo atalala. Wewe mwenyewe utarudi ujue. Kwa hiyo mimi saizi umri natafuta kwa bongo saizi. Karatasi nyingi kama naanzisha viwanda. Kwa hiyo hakuna mwisho wa kutafuta, pambaneni, maisha yatabadilika. Na fedha za ujanani zitakuua, fedha za uzeeni ndio nzuri. Watu wakipiga hodi nini, nimeleta hela ya nini, ya machungwa weka pale kama uitaki. Ya nini, ya nyumba weka pale. Umri huu tafuteni fedha, fanyeni kazi. Tafuteni amani. Hata kazi ndogo Mungu atawabariki tu. Hiyo hiyo pambana, ng'ang'ana na kazi moja. Una shida kushika hii umeashika, umeashika, umeacha, umeshika, umeacha. Na usifanye kazi moja, fanya kazi mbili. Mungu ametuumba mikono miwili. Fanya kazi kwa mikono yote miwili. Una genge huku, una kibanda cha chips huku. Usifanye moja.